Karibu katika chaneli yetu ya Drama TZ. Ili uwe wa kwanza kupata video zetu, bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako. Asante. Naam, mambo vipi mtazamaji wa Drama TZ bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii ya leo bwana inahusiana na kitu ambacho amekifanya huyu hapa bwana. Ni moja kati ya masapota wakubwa sana wa Harmonize. Hapa namzungumzia Mwijaku bwana. Mwijaku bwana ameibua mzozo mpya kabisa, ambapo bwana Mwijaku amegusia kuhusiana na issue ambayo imejitokeza hivi karibuni kati ya Diamond pamoja na Harmonize. Tumeona kwamba kumekuwepo na ushindani mkubwa Kumekuwepo na ushindani mkubwa sana kati ya Diamond na Harmonize, na pia vile vile ushindani huu bwana umekuwa ni wa kikazi zaidi. Yani Diamond bwana alikuwa anataka kuzima upepo wa show ya Harmonize. Harmonize naye pia akafanya show, baada ya show naye pia akaahidi kwamba ataachia ngoma siku ambayo Diamond anakuja kurelease EP yake, na EP imeshakuwa released, na kuna vitu nitakuletea pia, tutazungumzia zaidi hilo swala katika next video, lakini kwa sasa hivi nataka nizungumzie kitu ambacho Mwijaku ameibuka nacho na tunafahamu kwamba Mwijaku bwana amekuwa ni supporter wa Harmonize kwa muda mrefu, na Mwijaku bwana amekuja amesema kitu kuhusiana na issue ya mtu mzima Diamond alichokifanya. Yani baada tu ya Diamond bwana kuachia EP yake, Mwijaku bwana amekuja kucomment ya kwake. Na kitu ambacho amezungumza Mwijaku bwana, hajazungumza tu kwa kutype, hapana, ni kwamba Mwijaku bwana ameamua aluke na video, ameelezea mwenyewe kiurefu kabisa kwamba kelele zote zile Diamond amekuja kuachia ngonjera, yani wimbo wa Diamond Platnumz, nyimbo za Diamond Platnumz ambazo zipo katika EP yake ile ni kwamba ni ngonjera na sio ngoma yani za watu kuzisikiliza, bali ni ngonjera. Tujajua kwamba kwa nini amesema hivyo. Nataka umsikilize hapa Mwijaku mwenyewe the way alivyo explain kwamba kwa nini ngoma za Diamond zile ambazo zipo katika EP ya Diamond zile 10 na zile ngoma 10 ni ngonjera. Nataka umsikilize hapa kidogo mwenyewe Mwijaku akiwa anazungumzia swala hilo.
Kelele zote unakuja kuimba ngonjera tena zenye vitenzi tegemezi. We nyimbo hazina kitenzi huru hata kimoja, nyimbo zote vitenzi tegemezi. Nyimbo yani, tuendelee kumheshimu Makonde, tuendelee kumheshimu King Mfalme. Yani kelele nyingi unaenda kuimba kitenzi tegemezi, si bora ungeimba nomino tu, au bora ungetunga sentensi tu, tuchague kiima na kiarifu eh? Yani ndugu, yani ase jamani, hebu ngoja tumsubiri Bakhresa kesho, tumsubiri tu Bakhresa kesho, tulale mapema, tumsubiri Bakhresa kesho, Tumsubiri Bakhresa kesho. Ha! Vitenzi tegemezi kweli, umejaza watu hao wote wanakuja kusikiza vitenzi tegemezi. Sasa bora mngempa shishi tu aperform usiku hapo kidogo, aburudishwe watu na nyimbo yake. Kelele zote unakuja kuimba ngonjera tena zenye vitenzi tegemezi.
Yeah, so hayo ndio alikuwa maneno ya Mwijaku, na pia vile vile ni kwamba watu wamekuja wamezungumza. Kuna page hapa zimepost. Kwa mfano kuna page hapa ameandika bwana, kutoka kwenye kurasa wa Instagram wa Mwijaku ameandika ujumbe ambao umetafsirika kama vile jiwe gizani ambalo bado watu wengine hawajafahamu kwamba limemlenga nani haswa. Kupitia Instagram ameposti video na kusindikiza na ujumbe ambao unasomeka kwamba Mwambino, hashtag Mwambino mpumbavu, tusikitike kwa waalikwa kunyimwa na kuharibiwa usingizi wao kwa kusikiliza vitenzi tegemezi. Ameandika hivyo afa akasema bwana tulale na tule na uchovu. Ameandika hivyo Mwijaku. So sio peji hiyo tu, kwa sababu hiyo video kiukweli imesambaa sana sehemu nyingi mno, lakini pia kuna page, katika page ya Mwijaku mwenyewe ndo ameandika hivyo kama nilivyokusomea, lakini pia vile vile kuna page hapa Official Mtani ameandika, amemposti alafu akaweka emoji pale za kucheka, lakini pia vile vile kuna page nyingine hapa ameandika kwamba bwana eti mlioenda shule hivi kitenzi tegemezi ndio kitu gani? Hao ni watu wanauliza kwamba hapa Mwijaku amegusia issue ya vitenzi tegemezi, na kuna baadhi ya watu of course hawajajua vitenzi tegemezi ni vitu gani. Kuna mtu hapa amesema bwana hizi ni hasira za kutokualikwa. Watu wanadai kwamba Mwijaku bwana amezungumza hayo kutokana na kwamba hakualikwa katika pati ile.
Kuna mtu mwingine hapa anaitwa Zuu ameandika kwamba bwana kisa hajaalikwa ila Mwijaku jamani anajidhalilisha, wameandika hivyo. So kuna baadhi ya watu wameona kama vile Mwijaku amesema hayo yote kutokana na kwamba hajaalikwa katika shughuli hiyo, na kuna wengine wameona kama vile amezungumza kitu point. Sasa comment hapa zimekuwa ni nyingi. Kwa mfano Chico Mastori amesema bwana, kama hujui kupewa taarifa mkataba wa Wasafi Beti ukiisha ndo basi tena, ndio maana ana hasira. Inasemekana kwamba mkataba bwana ukiisha tu pale wa Wasafi Beti ambao alipewa dili pale Mwijaku hatopewa tena mkataba mwingine wa kuendelea na dili hilo. Zegu 916 amesema bwana Diamond ni jini, hii EP ni kali moja, ni kali sana, 1 mpaka 10 du, atatisha sana, anatisha sana kwenye muziki. Kuna mtu mwingine anasema kiukweli shabiki za Konde wengi wao ni walevi. Kuna mtu mwingine anasema bwana gidi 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 gidi. Kuna mtu hapa amesema kwamba hapa ni habari trending, amesema bwana Mwijaku Wasafi halambi dili tena. Huyu ni habari trending, amesema hivyo kutokana na issue ya kwamba Mwijaku ameonekana kama vile akikandia kazi mpya ambazo ameziachia Diamond Platnumz, na wakati huo huo alipewa dili pale Wasafi katika kampuni ya Diamond ya Wasafi Bet. So wameona watu wanadai kwamba huko bwana akitoka tu pale, yani ikiisha ule mkataba wake ukiisha, ajue tu kwamba hataongezwa tena mkataba. Kuna mtu mwingine hapa anaitwa Mu amesema kwamba kiukweli ngoma zipo 10, collaboration 5 tu, zote yupo mwenyewe mnyama, 5 nyingine zote yupo mwenyewe mnyama. Kwa mtu mwingine hapa Official Mtani amekuja akacheka sana akaandika kwamba bwana imekuwaje ameimba vitenzi tegemezi. Kuna mtu anaitwa Emergency amesema kwamba bwana kiukweli kinawauma sana, ndio maana Speak H Dangote kawaambia amna maajabu. Kuna mtu mwingine amesema bwana kiukweli ndumi la kuwili mbona simuelewi. Bwana huyu anadai hivyo, yani anamuita Mwijaku ndumi la kuwili, yani kwamba Mwijaku anaonekana kama vile yuko sehemu zote, huku anafanya nao kazi Wasafi, lakini at the same time Mwijaku tena anaonekana akimsupport Harmonize na Alikiba. Lakini pia vile vile kuna mtu hapa anaitwa Neema Matias amesema kwamba bwana Mwijaku wewe ni mwisho wa maarifa, ni mwisho wa maarifa kiukweli, nimecheka sana, umejua kunikosha Mwijaku, heshima kwako. Na kuna mtu mwingine anasema bwana Mwijaku ana vituko kiukweli jamani, eti vitenzi tegemezi. Bwana watu wamecheka sana na hii mada ambayo amekuja nayo Mwijaku kudai kwamba Diamond Platnumz katika EP yake bwana ameimba vitenzi tegemezi. Ni bora angeimba nomino, mofimu na vitu vingine kama hivyo, vishazi, vinyumbulishi bwana. So hivyo ndo vitu ambavyo vimetokea. Ukiwa kama mdau, hebu tuwekee maoni yako hapo chini katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia vile vile subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.